Pale. Pale nikauchangamshe kwanza. Panapita pale pale. Takuja kuoga nikiwa.
Vipi Mike?
Ah, karibu tupo.
Mwanangu mimi nashangaa. Yaani tunaishi mtaa mmoja lakini hatuonani kwa muda mrefu kama hivi.
Ah, unajua ndugu yangu, kwenye maisha kupishana pishana ni kawaida, ila tupo.
Vipi lakini?
Ah, safi. Ehe. Lakini naona kama kuna kitu hakiko sawa upande wako ndugu yangu.
Kitu gani?
Ila ujue mke wako ako karibu sana na jirani yako. Oh, sijui kuna nini hapa katikati.
Ndugu yangu mimi hata sielewi chochote. Kwa sababu mimi niko busy sana, mimi sinaelewa mikakati yangu. Labda mimi naanza kufuatia hapo ndo nijue, lakini kuhusu masuala ya mke wangu si na jirani yangu sielewi chochote kabisa.
Ah, bwana, wasiwasi ndo akili ndugu yangu. Nikashangaa babu jinga habari yako yaliwa afu.
Sema nini? Kuna mchongo. Sio, naelewa. Wewe baadaye nipigie simu.
Basi haina shida ndugu yangu. Shevu, mbona kama una mawazo hivi?
Kawaida tu.
Ah, mimi mengine hayanihusu ila na jambo moja bwana. Sasa hivi liwekaje? Ah, sawa. Hivi mume wako Bobo siku hizi anachelewa kurudi sana nyumbani. Hivi unajua anapitia wapi?
Kuna kitu ambacho Bobo ananificha wewe unakijua? Ambacho sikijui, wewe unakijua?
Sijui. Sijui. Hamna bwana Shem, mimi nimejaribu tu kupita kukusalimia nikasema nikuulize, ila sina mengi. Haya bwana Shem. Kwaheri bwana Shem.
Haya poa, karibu tena.
Haya, kwisha.
Kwanza tuachane na hayo shoga yangu. Maana nina kitu nataka nikwambie cha moto.
Wewe na shoga yangu kila siku wewe, haya niambie hilo jambo. Sababu naona linanikereketa.
Kwa sababu jana mimi nimeona kwa macho yangu mawili.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Max yuko na mdada barabarani. Wamejiachia mama, wanakumbatiana, wanapeana makisi.
Yaani hawawezi kama kuna mtu anaitwa Esther kwenye hii dunia.
Unasemaje?
Aka mi huko siko tena. Mi hapa kazi yangu ni ujumbe tu nakufikishia, na mjumbe hauawi. Sipo mama. Naondoka zangu.
Yeah. Niliamini sana kuliko nilivyopaswa, lakini leo nimebaki na maumivu tu. Nilikuona kama ndugu zaidi ya rafiki, sikujua moyo nilikuwa munafiki.
Ah, ndugu yangu Max. Kwa ndo hivyo kaka, ujue hawa wanawake ni watu wa kuangalia sana. Ndio maana umeona hata vitabu vya maandiko vinasema kwamba mwanamke inatakiwa uishi naye kwa akili. Lakini wewe ukisema kwamba eti hivi sijui hivi, mimi nimekwambia tu kwamba mwanamke wako ana mazoea sana na wanaume. Yaani ukikuta sehemu kasimama, ujue kasimama na mwanaume anaongea na mwanaume. Yaani sijui hata mimi mwenyewe namuweka kwenye fungu gani.
Sasa Maiki, hivi vitu unavyosema wewe ndugu yangu mimi hata sije kuviona. Unaniambia mwanamke wangu ana mazoea na wanaume. Wanaume wapi sasa kaka? Wakati any time mke wangu mimi niko naye.
Ah, wewe unaweza kuona kama mimi nasema kwa ubaya. Hapana, mimi sisemi kwa ubaya. Ila mimi ndo mtu pekee ambaye napenda mahusiano yenu. Katika watu ambao unaona kabisa ni mfano wa kuigwa kwenye jamii kwenye mahusiano ni wewe na yule. Wewe na Esther. Aje mnapendana bwana. Yaani mimi kuna muda mwingine natamani kabisa kwamba na mimi ningepata mtu mmoja hivi na mimi ningefanya mahusiano kama wewe yani.
Lakini ngoja. Mike, hebu nielekeze, unajua hapo nimeongea lakini kwa sijakuelewa vizuri. Unasema kuwa mwanamke wangu ana tabia ya kusimama na wanaume.
Exactly. Yaani hiyo ndo pointi ambayo ipo, kwa sababu umeona mwanamke wako yule mwanamke wako anaweza akatoka hapa akaenda sehemu, akienda sehemu hawezi kukosa marafiki, na marafiki zake ni wa kiume tu. Sijai kumkuta na rafiki wa kike tu amekaa hivi wanapiga umbea, sijui anafanyaje anafanyaje, hakuna. Mimi kila sehemu ninayokutana naye basi namkuta na mwanaume, namkuta wamesimama sehemu hatarishi.
Kwa hiyo inamaanisha yani mara zote ambazo unakutana naye unakutana tu yuko tu na wanaume basi.
Nilikuona kama ndugu zaidi ya rafiki, sikujua moyo nilikuwa munafiki. Tulicheka pamoja tukagawana ndoto, leo nimebaki mwenyewe naumia kimoyo. Ulinishika mkono nikadhani ni kweli, kumbe ulikuwa unanitumia tu kimchezo wa akili. Maneno yako matamu yalinipofusha macho.
Kwa hiyo mimi natoka nyumbani naingia kazini. Kwa hiyo nabaki unazoea majirani tu, si ndio? Nakutafutia ule upendeze. Wewe una kazi tu ya kuwazoea majirani, si ndio? Sasa nikwambie kitu kimoja. Sitaki tabia zako hizo, sawa? Yaani tabia za kubaki yaani unabaki na majirani unacheka cheka nao sitaki. Nakuzingua.
Yaani wewe tena unyamaze. Unapotokaga kazini unapitaga wapi? Eh? Sina kuuliza. Yaani humu ndani unaniacha mimi peke yangu? Unaenda huko unazunguka we. Sijui wago unaendaga wapi? Taarifa zako nishazipata kabisa. Yaani nimezipata taarifa zako.
Mimi naenda wapi? Sinaenda kazini hapo.
Kazini kwa wanawake.
Wanawake?
Kwa wanawake ndio. Au mimi nimekosea kusema wanawake? Unaendaga na taarifa zako mimi nishazipata.
Sasa nikwambie kitu sawa? Hatubishani. Nakuelekeza afu nakwambia. Nikija kukuta tena au nikija kusikia. Nikija kusikia wewe aisee. Sina neno. Lakini kitu ambacho nitakuja kukifanya utafurahi mwenyewe.
Sasa mbona unaangalia kwa jazba hivi?
Kwa nini unanichiti?
Sijakuelewa.
Unadhani mimi taarifa zako sina, si ndio? Kwa hiyo unanichukuliaje? Yaani napita barabarani huko na unasimama na wanawake zako. Kwa hiyo ina maana mimi ndani sikuridhishi, si ndio? Au unachukuliaje? Eh?
Wewe mwanamke, hebu nisikize kitu kimoja. Sasa unaponifuata maeneo kama haya dukani, mtaani, unakuja kunidhalilisha kwa maneno kama hayo. Wewe si mwanamke wangu, sawa? Kama una jambo lolote ambalo linakukera na kukereketa, nisubiri nyumbani. Sio unakuja maeneo kama unaongea maneno kama hayo.
Kirahisi tu. Ina maana unatumia wanaume wako, si ndio? Sasa sikiliza, tutakutana nyumbani.
Munafiki, kwa nini ulinifanya hivi? Nilikuwa wako, hukuthamini kabisa. Sasa nimebaki na maumivu peke yangu. Nimechoka kuumizwa, sitaki tena
Mpenzi wangu Mishi, mimi sina mengi, ila kitu pekee ambacho nimekuitia hapa ni kile kile cha siku zote. Nataka nikwambie kuwa nakupenda kuliko mwanamke yoyote, nakupenda kuliko chochote. Yaani kiufupi, katika mtaa mzima sijaona zaidi yako. Wewe ndo mwanamke wangu mzuri ambaye ninakupenda kila muda. Sawa mwendi wangu?
Kweli baby, niko peke yangu au kuna wengine walionizidi? Sio unanisifia tu, kumbe unanichiti. Unajua mimi na wivu sana.
Wivu ndo njia moja ya mapenzi. Kwa hiyo ndo maana kuna rafiki yangu mmoja hivi, yeye atakage hata mpenzi wake atumie hela na ndugu zake, yaani kudhihirisha kwamba anampenda mtu kwa kila hali na mali. Kwa hiyo mimi nakupenda serious.
Hata mimi nakupenda sana kipenzi changu, kuliko mwanaume yoyote.
Ni kweli unamaanisha?
Namaanisha kweli. Ila unajua baby, sitaki unipige tena. Mimi mapenzi ya kupigana hata siyataki.
Unajua kilichotokea siku ile ni moja ya kuonyesha kwamba mimi ninakupenda na nina hisia na wewe sana. Hata kama ungekuwa ni wewe lazima tungefanya hivyo. Kwa hiyo sio mimi kukupiga na maanisha sikupendi, hapana. Mimi nakupenda sana na hakuna kingine chochote ambacho kitazuia upendo wangu kwako.
Hata kama unampenda mtu lakini sio hivyo, si unamwambia tu kwa mdomo.
Basi nisamehe jamani.
Ni chumu basi.
Unajua brother, kuna muda niliona kama vile unanidanganya hivi au kama unanizungua. Ila nimegundua kuwa mke wangu kuna jambo kweli itakuwa ananifanyia. Kwa sasa nimeanza kukuamini kidogo.
Ujue kipindi ambacho mimi naweza nikawa nakwambia, wakati unalipokea unaweza kuona kama ili jambo si lenyewe, aliko sahihi na msingizia mtu, lakini kiukweli ni kwamba ukweli ninaokuambia mimi kutoka moyoni kwangu unaniuma. Yule shemeji yangu, alafu mazoea yakizidi na wanaume inakuwa mimi kwangu ni fezea pia. Unaelewa? Kama ungelifumbia macho hili nililokuambia, basi ningekuja kukuua baadaye. Bora, yani wanawake tuliambiwa tuishi nao kwa akili. Nakwambia kila siku hii kauli. Wewe sasa umetumia akili. Kama ungetumia hisia, basi zingekuendesha mbali sana.
Yaani yule mwanamke naye nahisi naweza nikaja nikamuua.
Usiue. Kuua ni kosa kisheria. Yaani kama unataka kufanya chochote, bora umpe mimba akae nyumbani.
Ah, hapana, hapana. Unajua maumivu ya mapenzi yanauma sana kuliko hata kubeti. Ah, kweli. Yaani nilikuwa niko busy na kubeti, nikaa simfuatilii sana yule mwanamke. Lakini sasa nimekaa nimefikiria, nimeona kabisa ananimalizia pesa zangu. Na kingine hana muda na wanawake wenzake kama unavyosema. Anytime tu na wanaume na wanaume. Sasa mazoea na wanaume ndo najenga zile tabia za kipumbavu. Mwanaume hazoeleki brother.
Hapo umenikumbusha ndugu yangu. Hebu nitumie kwanza buku nicheze kindege.
Da. Mike.
Naenda kufanya kitu kibaya sana kama hizi tabia zitaendelea, au nimwache tu afanye mambo yake.
Ah, usimwache.
Nilikuona kama ndugu zaidi ya rafiki, sikujua moyo nilikuwa munafiki. Tulicheka pamoja, tukagawana ndoto, leo nimebaki mwenyewe, naumia kimoyo. Ulinishika mkono nikadhani ni kweli, kumbe ulikuwa unanitumia tu kimchezo wa akili.